Sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ni taasisi ambayo iko chini ya Ofisi ya Waziri Mkuu ambayo inasimamia utekelezaji wa sera ya uwezeshaji. Na pamoja na kusimamia utekelezaji wa sera, pia tunabuni programs na mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia Watanzania wengi waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Sasa tumekuwa tukitekeleza program ya local content ambayo interest yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania kweli wanashiriki kwa namna mbalimbali katika uwekezaji wote ambao unafanyika hapa nchini. Kwa hivyo kuna mambo ambayo tumekuwa tunayaangalia pamoja na ajira ambazo zinapatikana kwa Watanzania, lakini vile vile kampuni za Kitanzania zinapopata kazi na zenyewe zinapopata kazi zinapata kazi za namna gani na changamoto ambazo wanazipata. Tuna mfumo wa ufuatiliaji ambao unatusaidia kupata taarifa kutoka kwenye miradi yote ambayo inatekelezwa. Lakini vile vile jambo jingine ambalo tunalizingatia katika utekelezaji wa shughuli kama hizi za uwekezaji ni kuwa na mfumo au taratibu wa kuacha ujuzi ndani ya nchi. Ina maana technology transfer, pale ambapo hasa tunaposema kwamba mradi labda miradi mikubwa kama hii ambayo inatekelezwa uzoefu wake hauko hapa nchini, then tuna utaratibu wa kuhakikisha kwamba ujuzi huo unabaki. Katika vitu ambavyo tumevifanya kwenye technology transfer ni kuhakikisha kwamba miradi yote inayotekelezwa na serikali inakuwa na internship program inachukua interns na lazima waripoti kwetu interns ambao wamefanya nao kazi. Nia yetu ni kwamba vijana wetu ambao wanamaliza vyuo pia waweze kupata kupitia kwenye shughuli ambazo zinafanyika, na at the end of the day tuwe tumepata kidogo ujuzi. Lakini vile vile kuna ujuzi wa wafanyakazi ambao wako pale kwamba wanafundishwa nini na kunakuwa na vitu kama hivyo. Katika mambo ambayo tunayazingatia ni pamoja na mwekezaji kuwa na mpango wa ushirikishaji wa Watanzania katika mradi husika. Kwa hiyo huu mpango unakuwa ni katika wakati wa kusainiana mikataba tunasisitiza wasimamizi wa miradi, inategemea kila sekta inasimamiwa na mtu tofauti. Kwa wasimamizi wa miradi lazima wawe na mpango wa ushiriki wa Watanzania katika kutekeleza ule mradi. Na kwa hiyo tutakuwa sisi tunamonitor ule mpango kama unatekelezwa kama ambavyo ilikubalika hapo awali. Uwezeshaji ni udefine uwezeshaji, kwa sababu ni muhimu sana tukaelewa kwamba uwezeshaji wa wananchi kiuchumi mara nyingi huwa ni juhudi za makusudi, hai happen kwa bahati mbaya, kwamba ni serikali lazima iwekeze na ifikirie na ije na mikakati kuhakikisha kwamba wananchi wake wanashiriki. Otherwise uchumi unaweza ukakua sana, lakini watu wengi sana wakaachwa nyuma. Kwa hivyo kunakuwa na mambo mengi, na kwenye sheria yetu ambayo imeanzisha baraza imezungumzia kwamba pamoja na kukuza, kuimarisha ujuzi, kuleta maarifa, kuleta ushindani wa kiuchumi, uadilifu wa kifedha, ili kuhakikisha kabisa kwamba Watanzania wanashiriki. Lakini ili ifanyike sasa, huwa tunapitisha kwenye sera, yani sera mbalimbali zinazoanzishwa hapa nchini na sheria zinakuwa zinazingatia hayo mambo. Kwa sasa hivi tunapoongea, hakuna sheria ambayo inatungwa wala hakuna sera ambayo inaanzishwa ambayo haizungumzii ushiriki wa Watanzania. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana na ndilo ambalo limeweza kufikisha nchi zote zilizoendelea wenzetu wamefika hapo walipo. Sasa tukija kwenye local content yenyewe, kwamba tunasema kwamba wananchi washiriki namna gani kwenye miradi ambayo tunatekeleza, ni kwamba ni ile thamani ya ziada. Tunataka thamani ya ziada, yani kwamba kama mtatekeleza hii program ambayo inakuja, tupate thamani ya ziada katika utekelezaji. Nyinyi mtapata fedha, serikali itapata vitu inavyovitaka. Ndio principal interest, kwamba kama tunataka madarasa, madarasa yatajengwa, na kama kampuni imejenga madarasa, kampuni itapata inachokitaka. Lakini sisi tunataka thamani ya ziada. Thamani ya ziada ni kwamba wakati unaajiri watu gani ambao unawaajiri, wakati unanunua bidhaa, ni bidhaa gani ambazo unanunua. Na hiyo ni muhimu sana kwa sababu unaponunua, kwa mfano katika miradi mingi ambayo tunatekeleza, hata iwe kwenye sekta gani, tuna miradi yote inajenga. Na kujenga ni muhimu sana. Na sisi Tanzania tuko vizuri kwenye sekta ya ujenzi. Amesema hapa, kuna mtu amezungumza hapa awali kwamba kwenye cement Tanzania, Afrika Mashariki nzima hakuna anayetufikia. Kwa hivyo katika miradi yote, na kwa sababu miradi yote inajenga kwanza, kwa hivyo bidhaa za ujenzi zimekuwa sio tatizo. Na sasa hivi tunafurahi sana kwamba hata bidhaa za chuma, watu wenye viwanda vya chuma wamejitokeza sana na viwanda vyao vimekuwa katika utekelezaji wa hii miradi. Kwa hivyo Sasa tunasema kwamba wakati tunatekeleza miradi, bidhaa kama zipo Tanzania zinunuliwe Tanzania, kwa sababu zikinunuliwa Tanzania tunachangamsha uchumi wetu kwa wale wengine wazalishaji wa bidhaa hawakupata tenda kwenye serikali, lakini bidhaa zao zinahitajika kwenye mradi unaotekelezwa. Kwa hivyo tunasisitiza hivyo sana, na ndio maana tunasema ni thamani ya ziada. Lakini vile vile wa Tanzania kupata ajira. Watanzania wanapopata ajira tunajifunza, tunapata kazi na tunasaidia familia zetu na kadhalika. Kwa hiyo tunasema ni thamani ya ziada. Jambo la mwisho katika utekelezaji wetu ni kuhakikisha kwamba mazingira ambayo unafanyia kazi, pale ambapo unatekeleza ule mradi wako, angalia jamii ya husika inayokuzunguka kama inaweza ikashiriki kwa namna yoyote, aidha kwa kuwapa tenda ndogo ndogo au kwa kuwapa tenda za huduma ndogo ndogo wakusaidie kwenye shughuli yako, au wewe kwa kufanya jambo lolote ambalo unaona kwamba litakuwa la msingi katika kuboresha uchumi wa jamii inayokuzunguka. Kwa hiyo ni mambo ambayo tunaangalia. Lakini sasa tukiangalia uzoefu wa kwenye miradi hii ya kimkakati, tumetekeleza miradi mingi. Miradi kama ya kujenga reli tunasema reli ya mwendokasi kwa Kiswahili, standard gauge railway, ambayo mradi ule kuna mradi wa kufua umeme Mwalimu Nyerere, kuna miradi ya kujenga barabara na madaraja, kuna migodi, kuna uchimbaji wa madini na uchimbaji wa mafuta na gesi, lakini vile vile kuna kuweka umeme vijijini na mijini, kuna miradi ya maji vijijini, ambayo yote kwa ujumla wake tumepata faida kubwa sana. Miradi yote hii imeajiri Watanzania wengi sana, zaidi ya 51,000, na katika hao ukilinganisha asilimia kwa asilimia sasa wageni na Watanzania ambao wameajiriwa kwenye miradi yote, Watanzania tumeajiriwa kwa karibu asilimia 95. Lakini vile vile makampuni ya Kitanzania kwenye miradi yote yamefika makampuni kama 1200. Standard Gauge Railway peke yake imeajiri makampuni zaidi ya 900 na mradi wa kufua bwawa la Mwalimu Nyerere wa kufua umeme umeajiri makampuni kama 72 ya Kitanzania na kadhalika na kadhalika. Miradi kama ya umeme vijijini kwa mfano. Kwa hiyo haya nilikuwa naeleza ni maeneo ambayo ndio maeneo ambayo tunayaangalia kwenye ushiriki wa Tanzania, kwamba kwenye masuala ya ajira, makampuni yanayopata kazi, ujuzi, teknolojia na tafiti, lakini na uwekezaji kwenye shughuli za jamii inayozunguka. Lakini kwenye miradi hii, kwenye mambo yote ambayo tunafanya, tulisema kwamba tuchague sekta za kipaumbele. Kwa hiyo kuna sekta ambazo tuliziangalia kwamba tukaona ni za tunaweza tukaanza nazo kuzifuatilia. Kuna sekta ya uziduaji ambayo ni pamoja na madini, mafuta na gesi, kuna sekta ya ujenzi, usafirishaji na mawasiliano, kuna sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuna viwanda na biashara, utalii na sekta mtambuka ambayo ina mambo ya elimu, ajira, sayansi, teknolojia, ununuzi wa umma, fedha na bima. Sasa nilikuwa naeleza tu hapa kidogo kwamba jinsi tunavyofanya kazi, nimezungumzia mpango wa ushiriki wa Watanzania. Utagundua kwamba katika utekelezaji wa shughuli za serikali kila taasisi ina jukumu lake, na imeelezwa hata kwenye presentation iliyopita kwamba ukizungumzia mradi huu ambao tunakwenda kuutekeleza kwa kiasi kikubwa unasimamiwa na TAMISEMI, lakini kuna Wizara ya Elimu, kuna Wizara ya Maji na kadhalika. Kuna miradi mingine iliyopita mingi pia imekuwa na wasimamizi wake. Sisi jukumu letu kubwa kama Baraza la Uwezeshaji, na ndio maana tuko chini ya ofisi ya Waziri Mkuu, ni kuhakikisha kila msimamizi wa mradi ana mpango wa ushiriki wa Watanzania na ule mpango unafuatwa, na sisi tunapata taarifa kwamba mpango unafuatwa. Kwa hivyo katika uzoefu wa zamani tulikuwa tunafanya kazi na watu kama TANESCO kwa ajili ya bwawa la kufua umeme la Mwalimu Nyerere, watu kama Tanzania Railways kwa ajili ya SGR, TANROADS kwa ajili ya mabarabara, Tanzania Airport Authority kwa ajili ya airport iliyojengwa ambayo imeshakwisha na kadhalika. Lakini sisi kama baraza nimesema hatufanyi kazi moja kwa moja kwenye miradi. Kwa hiyo tumetengeneza mwongozo wa kitaifa ambao mwongozo ndio unafuatwa na watekelezaji. Na kwa hivyo tuna mfumo wa ufuatiliaji, na hata kwenye mradi huu ambao unakwenda kutekeleza tutakuwa na mfumo wa ufuatiliaji ili tuweze kupima kweli Watanzania wamefaidika na fedha hizi ambazo zimekuja hapa nchini. Sasa nilikuwa naelezea tu kwenye ajira kwamba utaona miradi kama ya SGR Watanzania wamepata wengi sana ajira, miradi ya reli, miradi ya uwanja wa ndege, miradi ya barabara na kadhalika.
Lakini kuna mradi wa kufua umeme, kuna miradi ya gesi na mafuta, kuna sekta ya madini ambayo utaona kwa ujumla wake Watanzania wamekuwa wamepata kazi wengi. Japokuwa sasa tukiendelea kuangalia, tukifanya analysis zaidi, ni kwamba watu wengi wanaopata ajira kwanza kwenye miradi ni vijana kuanzia miaka 20 mpaka 35 kwa asilimia 58 mpaka 60. Vijana wanachukuliwa wengi sana, na ni kitu kizuri kwa sababu vijana ndio tunaowataka waende, sio sisi watu wazima. Lakini katika jambo jingine ambalo tumeona ni mishahara. Mishahara bado sisi Watanzania hatupati mishahara mikubwa kulinganisha na wenzetu wageni kwa sababu mbalimbali. Kwanza wao ni wageni wanakuja kufanya kazi kwetu, lakini pia vile vile inawezekana kwa sababu wao nafasi zile za kwao zitakuwa zimetengwa, na ndio maana sisi hatuweza kuzichukua. Ni kwa ajili ya special skill ya ambao wanayo. Lakini sasa tukienda kwenye manunuzi ya umma, utakuta kabisa kwenye miradi kwa mfano ya madini, manunuzi tumejitahidi kwenye madini, kwenye SGR manunuzi mengi yametoka ndani. Lakini kwenye ujenzi kwa mfano wa barabara, ujenzi wa barabara tunaijua story ya hii sekta. Hii sekta makandarasi wa Tanzania wanapata kazi wengi, lakini zile kazi unaweza kusema 98% ya kazi zinakwenda kwa Watanzania, 2% inaenda kwa wageni, lakini value inakwenda kwa wageni maybe ni 70%. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto ambayo tumekuwa nayo kwa sababu ya nitakuja kuja kuzisema hapo baadaye. Lakini tukiangalia kwa mfano barabara za Ubungo, Wizara ya Nishati, sekta ya mafuta na gesi, Julius Nyerere Terminal 3, utaona manunuzi yamekaa namna hiyo. Sasa tukienda kwenye idadi ya kampuni, na nimeeleza hapa kwamba kampuni za Tanzania nyingi sana zimepata kazi. Utaona kwenye sekta ya madini, kwenye SGR, hizi kampuni ambayo light orange ndio kampuni za Tanzania. Kwa hiyo zimepata fursa sana. Japokuwa kwa analysis ukiangalia pia zimejirudia. Yaani kampuni za Tanzania utakuta kampuni moja iko katika kila mradi. Hiyo ni experience ambayo tumeipata, na kuna baadhi ya kampuni za Tanzania ambazo zimekuwa ni mega mega companies ambazo unaweza kusema sasa hivi zina qualify kwa international, of course they are international company. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba pia kuna umuhimu wa kuwa na strategy ya kuwashirikisha, kuwa na mentorship kutoka kwa kampuni kubwa na kuwafundisha wenzao wadogo siri za mafanikio na vitu kama vile. Na hizi ni baadhi ya kampuni tulikuwa tunazitaja ambazo zimepata kazi katika sehemu mbalimbali. Nafikiri na wengine mko hapa ndani. Kwa hivyo tunajivunia sana sekta binafsi yetu. Tunajua kabisa mnapofanya kazi huko kuna changamoto zinapatikana, lakini kuna mafanikio makubwa sana mnayapata na kuna experience kubwa sana mnaipata. Na kwa hivyo basi tunataka tuendelee hivyo na tuwe na makampuni mengi zaidi, na ili tuweze kufanikiwa na azma yetu ya kusema kwamba tuna sekta binafsi ambayo itakuwa vibrant. Kwenye huduma kwa jamii, hii miradi imetekeleza mambo mbalimbali, na kuna mingine inafanya tu masuala ya ujenzi wa shule, barabara, huduma za maji, ambayo mara nyingine tuna sisi kwenye uwezeshaji wa wananchi kiuchumi tunasema hivi sio vitu ambavyo vinasaidia jamii inayozunguka eneo lile. Kwa sababu sisi tungependa kama mtu anaweza akabuni kitu ambacho hata mradi ukiisha watu wa pale wanabaki hali yao nafuu. Sio tu kwamba wamejengea kituo cha watoto yatima au wamejengewa shule, sawa, shule itawasaidia, lakini kiuchumi tunapenda kaya za pale zinyanyuke kiuchumi. Kwenye ujuzi na teknolojia, kila mradi umeripoti tofauti mambo ambayo wameyafanya. Ukiangalia kwenye sekta ya madini kuna mambo mbalimbali ambayo wanafanya, ikiwamo kupata ithibati za kimataifa. Standard zile tunasema kwamba certification, watu kuwa certified kufanya kazi kwenye international companies za madini ni very expensive kwanza, na zinafanywa na makampuni machache, lakini wamekuwa wanafanya na wamekuwa wanasponsor baadhi ya watu kwenda kupata hizo ithibati. Lakini kwenye mradi wa kufua umeme kwa mfano, kuna mambo mengi ambayo pia Watanzania wamefundishwa. Kwenye Julius Nyerere Terminal 3 Julius Nyerere Terminal 3 inaendeshwa na Watanzania most of it, karibu zaidi ya asilimia 90. Lakini kuna na wamefundishwa pia jinsi ya kurani, kuendesha ile mitambo mle ndani na vitu kama vile. Kwenye SGR pia hata makampuni yetu ya chuma sasa hivi viwanda vyetu vya chuma kuna vitu ambavyo wamegain kwa kufanya kazi kupitia mradi wa SGR. Kuna baadhi ya vyuma vilikuwa vitengenezwi hapa, sasa hivi vinatengenezwa kwa sababu imekuwa vina mahitaji kwa ajili ya hii project ya SGR.
Na kwa sababu project yenyewe bado inaendelea na nategemea kabisa kwamba unajua kwenye viwanda kule, ili uweze kutengeneza kitu cha namna fulani lazima utengeneze ile frame ya kufanya wewe utengeneze hicho chuma. Kwa hivyo inakuwa saa nyingine ni hasara kwa mfanyabiashara kuinvest kwenye kitu ambacho atakiuza mara moja. Lakini kwa sababu project ya SGR ni kubwa na sasa hivi hatuwezi kusema hata imefika nusu. Kwa hiyo ni kitu ambacho viwanda vyetu vitakuwa sana vya chuma katika kutengeneza hizo bidhaa ambazo zinahitajika. Sasa kwenye mafanikio, kama nilivyosema, ajenda ya ushiriki wa Tanzania imekuwa ni mtambuka na inawekwa kwenye sheria zote na sera nyingi tu kama nilivyozitaja hapo. Lakini tuna mwongozo ambao ndio unatusaidia kwa sekta mbalimbali kujua majukumu yao, na vile vile tuna tovuti ambayo inakuonyesha kwamba tovuti ambayo inaonyesha masuala ya local content, where we are, achievements tulizonazo, fursa zilizopo na kadhalika. Lakini kazi yetu nyingine ni tumekuwa tukifanya uhamasishaji kama tunavyofanya hivi leo, kwamba mara nyingine tunafanya kwa kupitia TTPSF moja kwa moja, mara nyingine tunakwenda mikoani tunashirikiana na TCCIA na kadhalika. Lakini yote haya ni kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa, kwa sababu kwenye empowerment tunazungumzia kwamba kila wakati tunasema hivi, Watanzania sisi tumeshindwa kuendelea, hatuna mtaji. Lakini mtaji ni kitu kimoja, taarifa pia ni very powerful. Na empowerment ni pamoja na taarifa, ujuzi na mtaji. Kwa hivyo jambo jingine, tumefanya tafiti mbalimbali na hata sasa kuna tafiti tumeifanya 5 years after implementation ya local content, tuna stand wapi. Kwa hiyo tumefanya na tutairelease hivi karibuni, bado tunaifanyia mapitio kuhakikisha kwamba inakaa vizuri. Lakini vile vile juzi tumezindua kanzidata ya wafanyabiashara wa Tanzania. Kanzidata hii mnakaribishwa sana kujirejista kwa sababu ni fursa ya kutufanya Tanzania watu wanaotaka kufanya kazi na sisi, kwa mfano wanaotaka kufanya joint venture na Watanzania wajue kwamba Tanzania wapo kina nani na wanafanya biashara za namna gani na ujuzi wao uko namna gani. Kwa hiyo hiyo ni kanzidata. Kwenye changamoto gani ambazo tunazo kama sekta binafsi? Kwanza ni ukosefu wa ujuzi, uzoefu na vile vile mitaji ya kutekeleza miradi mikubwa. Hii ni changamoto ambayo iko wazi na tunaifahamu sisi sote, na mara nyingine sio rahisi kwenda kupata kitu kikubwa sana. Yaani you have to start small kidogo kidogo kwa kushirikiana na watu, kwa sababu swala la ushirikiano pia ni changamoto kubwa sana. Watanzania hatupendi kushirikiana, lakini tukijua kushirikiana na tukajua siri ya kushirikiana na mafanikio ambayo yanatokana na kushirikiana, mafanikio yote yatakuwa makubwa sana. Kwa hivyo sisi bado tunapendekeza, na mimi nachukua fursa hii kuwasihi kwamba mara nyingine ili uweze kupata kitu kama hivi, kama miradi, fursa kama hizi, ni lazima ushirikiane na mtu mwingine. Lakini usishirikiane hivi hivi. Shirikiana kitaalamu, ingieni mikataba, ujue majukumu yako ni nini na mwenzako majukumu yake ni nini, na ushirikiano wenu unakwenda mpaka wapi na utaishia wapi. Kwa sababu mara nyingi utabaki mdogo kama utaendelea kufanya kazi peke yako, na ni lazima ili uweze kukua, ni lazima uweze kujifunza kwa kupitia kufanya kazi na mtu mwingine. Lakini swala jingine ni ukosefu wa ujuzi wa kuajirika, soft skills. Hii mnaifahamu sana kwa sababu nyinyi ni wafanyabiashara. Watu wengi sana ukiongea na wafanyabiashara wengi wanakuambia ningekuwa na uwezo ningeajiri Mkenya, ningekuwa na uwezo ningeajiri labda Mnyarwanda, kwa sababu Watanzania wakiajiriwa kuna vitu ambavyo wanawakwaza. Kwa hiyo hii ni changamoto na lazima sisi wote tuiaddress, kwa sababu hatuwezi kusema kwa sababu ni changamoto then tuajiri wa Kenya. Hapana. Lazima hao watoto wa Tanzania ni watoto wetu, tunawazaa sisi, tunawalea sisi. Hivyo walivyo ni matokeo ya malezi ambayo tunawapa sisi. Kwa hivyo ni changamoto na lazima tuijue na lazima tuiaddress. Kila wakati watu wanasema oh, sekta ya elimu, sekta ya elimu sawa, wana role yao, lakini na wazazi tuna role yetu. Swala la mwisho kabisa ni ukosefu wa bidhaa. Ukosefu wa bidhaa na huduma Tanzania ni tatizo kubwa. Tuna bidhaa chache sana. Kama nilivyosema, tuna bidhaa kwenye sekta ya ujenzi. Sasa hivi tuna gypsum, tuna tiles, tuna nondo, tuna sementi na vitu vingine kama mchanga, kokoto. Lakini kuna bidhaa hatuna. Kuna baadhi bidhaa nyingi sana hatuna. Yaani ukisema kwamba kama unatengeneza kitu 100%, labda bidhaa zitakazotoka Tanzania zitakuwa 20%. Kwa hiyo hii ni changamoto. Na hii changamoto kuiaddress ni lazima tubuni vitu vingi na vingi na ni sekta binafsi tunawategemea nyinyi. Tufanye vitu vingi ili tuweze kuzalisha sisi wenyewe. Tuwe na bidhaa nyingi.
Ndio tutaweza kufanikiwa kwenye masuala ya kushirikisha wananchi wetu. Mipango ya baadaye ni kwamba tuna sasa hivi tuko kwenye utaratibu wa kutengeneza sera ya local content ambayo ni sera muhimu sana na nyinyi wenyewe mnafahamu. Sasa hivi hatuna sera ya local content ambayo ni mtambuka. Tuna sera za local content ambazo ziko specific kwenye sekta za kama nishati, madini na kadhalika. Kwa hiyo tunahitaji sera ya local content ambayo ni mtambuka na tuko katika utaratibu wa kuiandaa. Lakini vile vile ni kuandaa mfumo wa kielektroniki ambao utatusaidia kufuatilia local content. Sasa hivi tunafuatilia na tunapata taarifa lakini ni manual. Na mwisho kabisa ni kuendelea kutoa elimu kwa wadau mbalimbali, na vile vile sasa hivi tunatengeneza mfumo ambao tutakuja kushare na nyinyi wa kufuatilia programu ambayo mnakwenda kuifanya. Mheshimiwa Waziri, naomba kuwasilisha.